Mme wangu, mwenzio nimekumisi. Baby, nimekumisi bana. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Kila siku staili moja. Nimechoka mwenzako. Nakwambia hata kunifikisha ha, nimechoka bana. Kama huwezi sema wenzako wakusaidie. Mwanaume kila siku upo upo tu, huwezi hata kujishughulisha, upo tu, huwezi kubadilika, huna mbinu mpya. Yaani kila siku wewe ni hivyo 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 hivyo. Nimechoka bwana. Ah. Na sasa kwa taarifa yako, nitamwambia mama yako nimechoka. Wewe kutwa kucha pombe, kwako pombe ndo kila kitu. Hakuna kitu chochote unachokiweza tofauti na pombe, mbwa wewe. Kama ulikuwa unajua huwezi kufanya chochote, ulinioa na kuniweka ndani ili iweje? Nasubiri leo utanikuta kitandani, nitakukomesha mbwa wewe.
Yaani leo katika siku ulizonivunjia heshima ni leo. Yaani mimi unaniambia sikufikishe, hilo la kwanza. La pili umeniita mimi mbwa, nikutafutia chakula, si ndio? Alafu umesahau kama mbwa amemua mbwa mwenzie, eh? Una akili wewe. Sasa mimi nakuangazia, kamwambie mama ambaye ndio mama mkwe wako, alafu wajue hayo mambo. Alafu wewe kama utaendelea kukaa hapo utaniita vizuri mimi mbwa, na nakutangazia kuanzia leo nisikukute hapo nyumbani, eti unanisubiria kitandani. Unanionyesha maajabu gani wewe? Una maajabu. Sasa bora pombe kuliko hata wewe. Pumbavu, akili huna kabisa. Unatukana vitu, unaongea vitu vya kijingajinga, hmm? Watu nakurabia wewe unaongea ujinga. Shenzi.